Huko mtandao wa ulaji fedha unaofanywa na watu wachache ambao si waadilifu unatoka hapa halmashauri mpaka pale TAMISEMI. Na pale TAMISEMI ni kitengo kimoja. Ni kitengo kimoja tu ndio kinafanya kazi hiyo. Kinaitwa Treasury Single Account. Wale mambo wanayoyafanya kwa interest yao hata katibu mkuu huwa hawezi kujua. Na hapa halmashauri hata madiwani hawezi kujua. Yanafanywa kwa usiri mkubwa na mtandao huo. Tumeunasa. Na nileta timu hapa. Na imefanya mahojiano hapa. Na imegundua halmashauri ya vijijini, huyu mkurugenzi wa vijijini au wa mjini, Bi Changwa. Changwa ni wapi? Vijijini. Hiyo. Hizi halmashauri zetu zinapokuwa na budget ya mwaka, bajeti ile huishia tarehe 30 mwezi Juni. Unapofika mwezi Juni mwanzoni mwa mwaka, serikali yetu tumeweka mfumo wa fedha yoyote ambayo inafika tarehe 30 ikiwa haijatumika, hazina wana uwezo wa kuichukua ili kupata agizo maalum, andiko, lazima uiombe tena kwa sababu umechelewa kuitumia. Lakini fedha ambayo ilishapangwa kwenye miradi, tumegundua kumbe mnasubiri loophole ya kuandika barua kuziomba zitumike. Wanaposema tumia fedha ile huwa inaondolewa, inaondolewa kwenye akaunti ya maendeleo, inapelekwa kwenye akaunti ya dhamana, inatoa amana, akaunti jumuishi ya amana. Ukiziweka kule, hata hazina ukitaka kuzichukua hawezi kuzimudu kuzichukua. Na ikiwekwa kule, utokaji wake ni baada ya kibali, mkurugenzi anaweza akatoa tu na mweka hazina wake na bwana mipango wake. Na nyie mliwahi kuomba kibali mwaka wa fedha 21/22 ya fedha inayoitwa bakaa. Lakini wale wanaopata kibali kile, mkishaomba bakaa wanawaongezea fedha, inakuwa bakaa mlioiomba. Mkishaandika kuomba bakaa, wao wanatumia fedha yenu ya mtandao wenu, inakuwa bakaa kwenye halmashauri, inaingia kwenye akaunti ile. Madiwani hamjui, wanaojua ni watu watatu wanne tu: mkurugenzi, mweka hazina, bwana mipango, ndio wanaojua na ndio wanaoperate ile akaunti. Nyie mnazijua za akaunti ya maendeleo ambazo pia mkeka wake unaletwa kwenu mkajadili na kuupangilia. Kule kule hakuna mkeka mnaojadili. Na ndio kwa sababu halmashauri ya wakurugenzi sio rahisi na huwa hamwambiwi. Mwaka wa fedha huo mliomba mpate kibali cha matumizi baada ya muda milioni 800 plus. Mliomba fedha milioni 871.4 ili muweze kuzitumia baada ya muda kwisha, na mliomba kabla tarehe 14 mwezi wa Juni 2022. Mlipoomba ili zibaki salama, mkaamua mzihamishe ziende kule zikae salama ili mpate kibali. Lakini mlipokuwa mnahamisha, baada ya kuhamisha milioni 871 mkaziingiza kule milioni 962. Huku mnaziomba milioni 800, lakini nyewe mkahamishia kule, baada ya kuhamishia milioni 871.4 mkapeleka milioni 962 kuzihifadhi huko. Kwa nini mpeleke milioni 962 badala ya milioni 800 ile ile ambayo mmeiombea bakaa, na kwa kuwa mnaepusha kuondolewa mnaiweka huko ili baadaye muweze kuingiza kwenye matumizi yake? Hiyo moja. Hiyo moja. Lakini pia kwa kuwa kuna mawasiliano ya mtandao, Ofisi ya mkurugenzi, mweka hazina na bwana mipango wake, na kile kitengo cha wale watu watatu wanne walioko pale ambao hata katibu mkuu hajui, zikaingizwa kwenye akaunti yenu milioni 200, milioni 215.3. Kwani nyie mliomba hela na ni mwisho wa mwaka? Kwa nini zililetwa? Mlijulishwa? Hamkujulishwa? Wameomba kibali cha bakaa, lakini je, mmehamisha wenyewe kuziweka huko, mnasubiri kibali, lakini mkaongezewa na fedha mwisho wa mwaka unaokwenda kwenda kuziombea fedha. Huku mliomba milioni 800 na ngapi kibali chake, mmeweka milioni 900 plus, alafu mmeongezewa milioni 215. Na zilianza kutumika milioni 87. Milioni 87 hizi zilizotumika zimeenda kwenye jengo la utawala ambao kulikuwa na fedha yake, zimeenda kutangaza hesabu za mwaka ambao kuna fedha yake, kuna shughuli za mradi wa adaptation kuna fedha yake, kuna ujenzi wa jengo la dharura hospitali ya wilaya ambao kuna fedha yake, posho ya kujikimu kwa walimu wapya wa shule za msingi ambako pia fungu lipo kwenye ile mliotakiwa mlioiombea, ile bajeti ziko kule. Lakini pia posho katika kikao cha kamati ya fedha, posho ya kujikimu kwa afisa wa halmashauri. Hizi zote zina fedha yake ile iliyotunzwa, iliyoombewa kibali milioni 871, lakini mmelipa kutoka milioni 200. Ndio zinaanza kutoka polepole. Zile zipo. Timu yangu iliyokuja hapa imegundua haya kwamba kwanza kitendo cha kuhamisha fedha kutoka kwenye mfuko wa maendeleo kupeleka kule kabla kibali kutoka hazina ni kosa. Baki mpaka uruhusiwe ndio unapeleka. Na ndio kwa sababu wanaandika barua mapema na mliandika tarehe 14. Lakini baada ya kuhamisha milioni 871 mkapeleka milioni 900. Mlikuwa mnataka nini kwenye hilo? Alafu mkaongezewa milioni 213. Nani aliwaletea? Kwa ajili ya nini? Je, mlipoanza kutumia, baraza madiwani limejulishwa kwamba imeingia fedha mpya? Mmeruhusiwa kutumia kwenye vifungu hivyo? Vifungu hivyo walisharuhusu kutumika, mbona mmeanza kutumia kwenye vifungu ambavyo vina hela yake? Kwa nini tusione kwamba huu ni mkakati ule uliotoka kule? Sasa hili pamoja na timu yangu bado linahitaji uchunguzi wa hali ya juu, tuweze kubaini kwanza zimetumika ngapi, nani aliwaruhusu na kwa nini mmetumiwa hizi na katuma nani, ili tujue anayetuma fedha kule, na kwa barua ipi iliomba fedha mpya, na ridhaa ipi iliyokutuma wewe mkurugenzi kuomba fedha mpya, au wewe mweka hazina kuomba fedha mpya, au wewe afisa mipango kuomba fedha mpya. Na uzuri, na hata pia time yangu ilipokuwa nafuatilia fedha hiyo kwenye mifumo, salio lile halikuonekana kabisa, sio ilienda wapi, ilishatumiwa kwa njia nyingine. Timu yangu ilijiridhisha kwamba kiasi cha milioni 215.3 kilipelekwa katika halmashauri ya wilaya ya Bunda kinyume na utaratibu, na fedha hiyo ilitumwa ikiwa tayari matumizi ya fedha zilizotumika kulikuwa na mafungu ya maeneo hayo. Kwa hili, kamanda TAKUKURU mkoa, TAKUKURU mna tabia kuchunguza miezi mingi. Hii nataka ikamilike kwa haraka kwa sababu kazi ya awali ishafanywa. Utuambie nani alitoa kibali, nani aliomba hizi milioni 213, na zipokuja hapa zimeanza kutumika kwenye mafungu yenye fedha yake. Hizi hao waliolipwa walitumikia kweli? Au walimu walioitwa hapa kweli walikuwepo? Walimu wapi shule za msingi? Utafuatilia ni mwaka gani, utaenda kufuatilia. Lakini kama walilipwa, je, fedha yao ile iliyokuwa imetengwa ipo bado au ishatoka?